Hi everybody, welcome to my channel. Katika video hii tunaenda kuangalia namna gani ya kuandaa au kutengeneza au kuandika tax na subtax katika mfumo wa ESS, Employee Self Service. Katika video hii hatutazungumzia masuala ya kujisajili, kwa hiyo ni vizuri kwa umeshajisajili. Kwa hiyo moja kwa moja tukalogin kwenye mfumo na tukaanza kufanya kutengeneza za tax na subtax, kazi kuu na kazi ndogo. Naam. Ni vizuri pia kabla hatujaenda kwenye mfumo ukawa umeandaa tax na subtax za mwaka 2024 ukawa nazo tayari, ili kazi inakuwa ni kuingiza tu kwenye mfumo, either kwa kuandika au kama umeandaa kwenye Word au Excel ukawa una copy na kupaste moja kwa moja. Kwa mfano niko na nani ya mfano hapa, Excel ya mfano ambayo ina kazi kuu na kazi ndogo, ambayo hii hapa ni kazi kuu ni tax na kazi ndogo ni subtax. Kwa tutakuwa tunafanya kucopy na pia nitaonyesha namna gani ya kuandika moja kwa moja kama umeshaandaa kwenye karatasi yako ukawa una copy na ukawa unaandika tu moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa cha kwanza utabidi uende kwenye browser yoyote ambayo unaitumia kwa ajili ya kuaccess internet au kuweza kupata mfumo. Kwenye hii video tutatumia browser inayoitwa Google Chrome. Hii hapa Chrome inaonekana kama hivi. Kwa hiyo tutaifungua Google Chrome. Ukifungua unaweza kukutana na peji zingine, lakini kwa mimi hapa inaonyesha peji iko blank. Kwa hiyo nitakuja kwenye hii tab hapa juu, nitaandika nachotaka kukitafuta. Hapo unaweza kaandika URL moja kwa moja, kwa mfano ess.utumishi.go.tz, au unaweza kaandika tu ESS then ukasearch kutoka kwenye Google kisha ukachagua. Kwa mfano nitaandika tu ESS kwa kifupi hapa. Kwa nitaandika ESS hapo. Baada ya kusearch inanipea kwenye options za Google, nitakutana na page moja. Katika hizo page zote, page yetu ambayo tutakao tuiangalie sana ni hii page ya kwanza hapa ambayo imeandikwa kwanza, imetoka ni ya utumishi, ina logo ya nembo ya taifa na pia URL yake ni ess.go.tz. Hii ndo tunakwenda kuifungua, kwa hiyo tutaifungua hiyo. Kwa hiyo nitaibonyeza hiyo, subiri funguke. Baada ya kubonyeza hiyo, itanipeleka moja kwa moja kwenye sign in page. Kwenye sign in page itabidi niandike sasa check number yangu na password yangu kwa ajili ya kulogin katika mfumo. Kwa hapa itabidi nitaandika check number yangu hapa juu na nitaandika password yangu hapa chini, kisha nitabonyeza login ku login. Kwa chap, kisha login. Tasubiri mfumo niingie kwenye mfumo. Kwa baada ya kuwa nimeingia kwenye mfumo nitakuta kuna maelekezo hapo juu. Mimi concern yangu sana nitaenda kwenye hii hapa Public Employee Performance Management Information System au PEPMIS. Hii ndo box ambayo tunadili nayo. Kwa hiyo nitaigusa hii box kufungua PEPMIS. Baada ya kuwa imefunguka, inaweza katokea kama hivi, kama umesha select umeshamset supervisor, ila kama haujamset supervisor itatokea maboksi ya juu hapa, na pia tutakuja kuna hii box ambayo itakuwa ni nini? Ni kwa ajili ya supervisor. Kwa kibox cha hapa, kama hujaseti supervisor tayari, utakutana na maandishi yameandika set supervisor, ila kwa sababu mimi nimesha set supervisor ndio maana naandikia change supervisor. Na kama huja set supervisor, hata hizi details za hapa chini hautaziona. Kwa hiyo itabidi uguse hii button ya kuset supervisor. Kwa hiyo tutaigusa, kisha kwenye hiki kibox hapa juu, kwenye hii dialog iliyotokea, tutaandika jina la supervisor. Unaweza kaandika tu jina la kwanza, kisha watafunguka wote wenye majina yale Yanahusika na yanayokaribiana na hilo jina. Kwa hiyo hapa tutaandika jina la supervisor. Kwa hiyo nitaandika kwa mfano Martha. Ita search na itaniletea wote wanaanzia na jina la Martha, kisha nitamchagua ambaye mimi naamini huyu ndio supervisor wangu, nitamselect, kisha nitabonyeza button ya save, button ya save hii hapa kwa ajili ya kusave. Kwa nitabonyeza save. Kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishamset huyo supervisor, na ndio maana imeniletea hii error message. Kwa kama mtu ndio anamweka supervisor kwa mara yake ya kwanza, italeta success, uta click OK na utaweza kuona details zake za supervisor wako zote hapa chini. Kwa kuziona hizi detail chini hapa na hapa, hii button ikabadilika, badala ya kuwa set supervisor ikawa change supervisor. Kwa kuona hivyo, ina maana tayari umeshamset nani supervisor. Hivyo unaweza kaendelea na nini na kufanya na kutengeneza task na subtask. Kwa baada ya kuwa tumemaliza kumset supervisor, tutakwenda kutengeneza task na sub task. Kwa kutengeneza task na sub task, utakuja kwenye hii button hapa yenye vimistari vitatu, hii toggle button. Kwa nitabonyeza hii button kwa ajili ya kufungua side menu. Kwa nitaigusa hiyo button, itafunguka side menu ikiwa na option, nadhani option kama saba. Ila option ambayo tunadili nayo sana hapa ni hii hapa inaitwa Annual Institutional Performance Planning. Hii ndio tutadili nayo. Kwa hiyo tutaibonyeza hiyo. Kisha baada ya kuibonyeza hiyo itafungua hiki kiboksi hapa ambacho kinasema tax na sub and sub taxes. Kwa hiyo tutakigusa hicho, tutaona uwanda mwingine unakwenda kufunguka kwa ajili ya kutengeneza tax na sub tax. Okay. Kwa kama hapo tayari imeshafunguka. Kabla yote kwanza ukiangalia kwa hapa unakuta kuna planning year. Planning year, hatutengenezi performance planning kwa ajili ya mwaka huu, ila tunatengeneza kwa ajili ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unatakiwa ubadilishe planning year. Kwa hiyo tutabadilisha planning year here. Okay. Kwa hiyo tutachange kutoka kwenye mwaka 2023 tutakwenda 2024. Kisha tuta click yes. Tutabonyeza okay. Kwa kufanya hivyo tayari tushabadilisha planning year, imebadilika kutoka 2023 imekuwa 2024. Kisha baada ya hapo tutaanza kutengeneza sasa hizo kazi kuu na kazi ndogo. Kwanza kabisa utakuwa utengeneze kazi kuu ambayo ndio tax, kisha utakuja kutengeneza sub tax. Kwa kutengeneza tax ambayo ndio kazi kuu, unabonyeza hiki kitufe hapa kimeandikwa create tax. Hiki kitufe hapa. Kwa tutakibonyeza hiko, dialog box itafunguka hapo inasema create tax, alafu kwa hapa chini kuna sehemu imeandikwa description. Ukigusa hapo kwenye description unaweza kuandika tax yako, na ndio maana nilivyosema unaweza kuwa umeandaa mpango wako wa pembeni kisha ukaanza kutype moja kwa moja na kuandika chochote na kile ulichokiandaa kama tax yako. Ila mimi nitatumia Excel, kwa hiyo nitaacha na keyboard kwa ajili ya kuandika, nitaenda kwenye Excel kwa ajili ya kucopy na kuja kupaste kwenye hii create tax. Kwa hiyo nitabonyeza hiki kibox hapa kwa chini hiki, nitakiclick kwa ajili ya ku open recent open page, ambayo tuna page moja ambayo ni Excel hii hapa, Ambayo ni performance planning ya mfano. Nitachukua kibox cha kwanza, ngoja, before that, kibox chetu cha kwanza hiki ambao nasema ndo kazi kuu ya kwanza, ni ile kazi kuu ndo task ya kwanza ambayo nilionayo hapa. Kwa hiyo nitaichukua hii na kwenda kuipaste pale. Kwa hiyo nitaigusa, nitagusa tena, nitagusa ya kwanza, nitaigusa ya pili, itafunguka yake kimenyu kidogo hapa, kisha nita select paste copy. Kwa hiyo nita select copy. Baada ya kuwa nimecopy, nitabonyeza tena hapa chini, kisha bonyeza hapa, nitarudi kwenye mfumo wangu, nitakuja ni kwenye description, nitagusa moja kwa moja kwenye hiki kiboksi mpaka pale maandishi yatapotokea yameandikwa paste, kisha nitagusa maandishi yaliyoandikwa paste. Kwa hiyo nitagusa hapo tap, kisha nitakliki save kwa ajili ya kusave. Tasubiri, nitaambiwa task successfully saved. Kwa hiyo nitakliki okay. Kwa kufanya hivyo tayari nimeshatengeneza task ambayo ndo kazi kuu. Kazi kuu. Kwa kazi kuu nimeshamaliza kuitengeneza na yenyewe imeapia hapa. Hii hapa ndo kazi kuu. Na hii button ya kazi kuu hii hapa. Hii ndo button ya kazi kuu. Kwa hiyo kama nitatengeneza kazi kuu nyingine, button yake itakuja kwa chini huku. Tutatoa pia mfano namna kutengeneza sub task. Kuna hii button hapa. Hii button ina option ya kutengeneza nini? Sub task kwa ajili ya hii task. Kwa hii kazi kuu hapa, nikitaka kutengeneza kazi ndogo yake lazima nije kwenye hizi button hapa. Kwa hiyo nitakuja kwenye hizo button, kuna option ya kwanza hapo imeandika create sub task. Kwa hapa ndo nitakapokubonyeza hapa. Kwa hiyo nitakapobonyeza hapo create sub task, kama vile ilivyofungua kwenye nini, kwenye ku create task, tafanya the same. Unaweza kaandika moja kwa moja kutoka kwenye keyboard ya simu au kompyuta, au unaweza kawa una mkeka wako labda kwa pembeni ukatumia kucopy na kupaste. Kwa hiyo nitakuja kwenye mkeka huku nitakopi kazi ndogo ya kwanza ambayo ndio hii hapa. Hii hapa. Nitaikopi kwa kufanya, nitabonyeza, nikigusa ya kwanza, nitaigusa ya pili, kisha kile ki pop up menu kitafunguka, nitaenda kuchukua copy kama kawaida, nitacopy. Nikicopy nitabonyeza tena hapa chini kwenye hiki kipembe pembe nne cha, yani kimraba fulani hapa chini kwenye kishwambi, kisha tarudi kwenye browser yangu na kubonyeza kwenye description pale moja kwa moja mpaka pale maandishi ya paste yanapotokea, nitapaste, kisha nitabonyeza save ku save, kisha nita click okay. Kwa hapa tumeshaona kuna kazi kuu ambayo ni task ya kwanza na kuna sub task tayari tumeshatengeneza sub task moja. Kazi kuu moja inaweza ikawa na sub task zaidi ya moja, yaani kazi ndogo zikawa nyingi kwa ajili ya kutekeleza hii kazi kuu. Kwa kabla tujaenda mbali, naona hapa kuna button moja inaonekana kwa shida na kuna hii inaonekana. Kwa hiyo ukiangalia hizi button, kama mtu atakuwa anatumia simu ndogo pia anaweza asizione hizi button vizuri, hizi mbili. Inaweza kuta ikakatia hata maeneo haya. Kwa hiyo kama unataka kuziona button zote, unaweza kufanya option mbili. Ya kwanza unaweza ukailaza simu, na ya pili unaweza ukaja kwa hapa juu kama unatumia Chrome, hapa juu kwenye hivi vidoti vitatu, ukigusa hapo itafunguka hiyo menu. Ukigusa utafungua hiyo menu, kisha funguka utakuja kwenye sehemu imeandikwa desktop site. Kwa hiyo tutaki Check kibox hapa kwa ajili ya kubadilisha view kutoka kwenye view ya simu kwenda kwenye view ya desktop. Kwa hiyo tutacheck iko, kisha check, tutasubiri load, itabadilisha view kutoka kwenye view ya simu kwenda kwenye view ya desktop ambayo inakuwa inaonyesha kila kitu kwenye site. Kwa hiyo hapa tunaweza kaendelea sasa tu. Kuna kitu cha kunote kwamba napotengeneza taxi, yani kazi kuu inakuwa na batani yake huku mwanzoni, na napotengeneza subtax inakuwa na batani zake hapa mwanzoni, huku mwishoni. Taxi kazi kuu inakuwa na batani huku mwishoni na kazi ndogo zinakuwa zina batani huku katikati. Kwa hiyo nikiongeza nyingine na nyingine zitakuwa zina batani zao zinatengeneza huku. Kwa hiyo hii ya kwanza itaenda kwa ya kwanza, na hii tax ya kwanza itaendana na batani ya kwanza ya mwisho hapa. Kwa hiyo nikiongeza nyingine nyingine zitakuwa zina batani zake husika. Kwa hiyo usitumie batani ya nyingine kuedit au kusubmit tax nyingine. Kwa hiyo unatakiwa angalie batani husika kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tutasema tutengeneze subtax ya pili. Kwa hiyo nitakuja kwenye button hapa, kwa sababu button ya kutengenezea subtax ni ile button ya tax na sio button ya subtax. Kwa hiyo tutakuja kwenye hii button, tutafungua, tutagusa create subtax, itafunguka dialog. Tutaendelea, unaweza kaandika au ukabonyeza kidimba kama unayo tayari, labda Excel au Word umeshaiandaa pembeni, kisha tukakopi na copy hii hapa ya pili hapa hii. Kwa hiyo tutaigusa, itafunguka, nitakopi, kisha nitarudi kwenye mfumo, nitapaste, nitagusa moja kwa moja kwenye description na nitapaste, kisha nitasave. Itanambia tax subtax successful saved, kisha nitakliki okay. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaona subtax mbili. Okay, kwa hiyo sasa hivi tukiangalia hapa tunaona kwamba kuna subtax ya kwanza ambayo batani yake hii hapa na subtax ya pili ambayo batani yake hii hapo. Kwa hiyo kwa hapa na tunaona pia kuna tax moja ambayo batani yake hii hapa. Kwa hii tutatumia kuongeza subtax nyingine na nyingine kwenye hii kazi kuu ya kwanza, na hizi ndio tunaweza kutumia kufanya operations zingine kwa ajili ya nini, ya hizo subtax husika. So kwa kufanya hivi ndizo process ambazo zinaweza kujirudia na kujirudia na kujirudia. Kwa kama unataka kuongeza tax nyingine, tutakuja kwenye create tax na kisha tutaendelea kubonyeza zile button zake kwa ajili ya kutengeneza subtax. Kwa hizo ndio process zinavyojirudia wakati wa kutengeneza performance plan mpaka unafikia unamaliza kuitengeneza yote nzima. Kwa hiyo ukitaka kuongeza kama kawaida unaongeza shughuli kuu kwenda shughuli ya pili, na pia hiyo shughuli kuu ikiwa na subtax zake unaweza kuziongeza zaidi na zaidi. Labda kwa kumalizia tuangalie namna gani ambavyo unaweza ukaedit au ukadelete au na kusubmit hizo tax na subtax zake. Kwa ukitaka kuedit, labda tukianzia na kuedit tax, kama kawaida utakuja kwenye button husika ya tax hii husika, kwa hiyo nitaigusa. Kuna sehemu kama kuedit, ukitaka kuedit, pia ukitaka kuifuta unaifuta kwenye kudelete tax. Pia unaweza ka view kuangalia details zaidi subtax zake, na pia uka view tax husika yenyewe peke yake. Lakini unatakiwa kukumbuka kuwa Hauwezi ukadelete task, yani kazi kuu, kabla hujadelete kazi ndogo. Kwa kazi ndogo zinamtegemea kazi kubwa. Kwa hiyo huwezi ukadelete kazi kubwa kabla haujadelete kazi ndogo zote. Kwa ukizidelete hizi ndio utaweza kudelete hizi pia. Pia ngoja tuangalie tu upande wa kuedit, tuedit kazi ndogo moja. Kwa tutabonyeza button ya kazi ndogo hii hapa ya kwanza, kisha tutaingia kwenye sehemu ya kuandika edit hii hapa ambayo nimegusa hapo, hii edit. Itakuja yale maandishi ambayo tumeshatengeneza, tunaweza kaongeza chochote hapa, labda uka edit, labda ukasema 1 2 3. Tukisave tunaona save. Itakwambia task updated successful, kisha uta click OK. Ukiangalia kwenye task yetu hapa imebadilika inakuwa na 1 2 3. Kwa hiyo unaweza kufanya marekebisho pia endapo umekosea. Kwa pia unaweza ukadelete. Kuna option ya chini hapa kudelete, ukigusa hiki una delete, na pia unaweza sasa kuisubmit kwenda kwa mkuu wako anayekusimamia. Kwa hiyo baada ya kuwa umekamilisha iko sahihi subtask yako, unaweza kuisubmit kwenda kwa mkuu wako wa kituo. Na kufanya hivyo, hii task itadisappear hapa, itaenda kwa mkuu wako, yeye ataenda kuangalia kuweka vitu kama vile start date na end date na kuweka weight. Kwa kama utakuwa umefanya kila kitu vizuri, yeye atachokifanya ni kusubmit kwenda kwenye ngazi zingine za juu, na pia wewe huo mpango utarudi kwako pia kwa ajili ya kuutumia katika mwaka husika. Na kwa kufanya hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza ukatumia, yani hiyo ndio njia haswa ya kutumia kuandaa task na subtask, yani kuandaa performance plan nzima katika mfumo. Kumbuka, ku create task unatumia button hii hapa, kisha button ya pembeni huku, button ya pembeni huku, hii button hapa ndio tunatumia kutengeneza subtask zingine. Kwa kama subtask yako ina subtask zaidi ya moja, unaziorodhesha tu zote, ina shida, unatumia hii button hapa. Hii ndio tunaitumia kwa add subtask na hii ndio tunaitumia kwa add task. Kwa kila kazi kuu mpya utabonyeza hii button na kazi kuu ndogo zote utatumia hii button kuzitengeneza. Kufanya hivyo utakuwa umemaliza, na kukumbuka, baada ya kumaliza kuziweka hapa, usisahau kuzisubmit kwa sababu hapa hazijaenda popote, ziko hapa hapa. Usisahau kusubmit hizo subtasks zako zote. Kwa kufanya hivyo unakuwa umemaliza kazi ya kufanya performance planning. Unasubiri tu kufanya utekelezaji. Kama somo hili limekusaidia, tafadhali like video hii, na pia unaweza ukasubscribe kwenye maandishi hapo chini ya video. Mfano hapa, kuja hapa kuna maandishi hapa chini ya video imeandikwa subscribe hapa. Una click hii button hii nyeusi, button nyeusi ya maandishi meupe, kiclick itabadilika na kuwa hivyo. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umesha subscribe kwenye channel kwa ajili ya kupata update zingine na namna nyingine ya matumizi, kwa sababu huko mbele kuna issue za kuandalia na vitu vingine, kwa utazipata hizo update pale tu tutapo upload. Asante.